Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mungu na kumtakia rehma Mtume, yeo haendeleani na kigawanyo kikide kya pili ambake kwamba hakatika sehemu ya tahara, na yeo jana hureza faradhi za udhu, na yeo hareza mambo ambayo kwamba yamnanangia mtu eudhu wakwe. Amba faslun fi nawaqili lwudhui, mambo ambayo kwamba yamnanangia mtu udhu. Vya mambo kona mtu katawadhi ifika yampate mambo ja ayo, basi mambo yade yamungizia aye anukiwa ne udhu wako, yakwambikwa kwamba kitu udhu ni hadi atawadhe chena ndipo kenda kaswali. Wayanqudhu lwudhua alkhariju min ahadi sabilaini alqubuli au duburi, yamnanangia udhu mtu ambaye kwamba katawadhi moja lombolo ambayo kwamba diawa au kisaga kiawiyekyo kupitia moja kati yetu kuzino mbili, ima ni tupu ya mbele au tupu ya nyuma. Ala makana, kwa namna idonchi ya kuambigwa kwamba yawa ima ni mtu kenda barani au ni mtu kadaba kitu kionchi kidaba kikwamba kyamnanangia udhu. Lombolo devili wayanqudhu wudhu zawalul aqli, diamharibia udhu kuzimia, yani kusukaniwa ne akili yakwe, ama hakwamba kuhirika. Kuna mtu kahirika kasuka, fahamu imsukana, basi yakwambikwa kwamba kakitu udhu kona kaamuka. Binaumin, pangine kagona, yani kugona mpaka mko kujifahamu ko kujielewa ni kwamba wantu wabulani kaga wantu wahendani kaga, au ghairihi, au lombolo dingine pengine kuhirika, basi kona kuja kuburie macho upate fahamu zako ya kulazimu utawadhe, ndipo kwenda kuswali. Mtume kamba la tuqbalu salatu ahadikum idha ahdatha hatta yatawadha, hayakubaligwa swala ya mmoja wenu mpaka ambigwe kwamba katawadhi, ndipo swala ide ikubalike. Lombolo dingine ambacho kwamba diamnanangia udhu unena ni kuhirika ama kusukaniwa na akili, illa nauma mumakinin, isipokuwa kugona kwa kukaa kwa utulivu. Kona kugona ikiambikwa kukaa kihako jureni, basi abo unaweza kugona kisa kona kuburie macho ukanuka ukaswali. Minal ardi wayanqulu wudhu'a masu qubuli au duburi adamiyin minhu au min ghairihi bibatni kaffi wa butuni al-asabi'i kabiran kana au saghiran walau waladahu walau mayitan. Yamharibie udhu kudaba. Kuna mtu kajidabe tupu yakwe, mtu ambaye kwamba kajidabe tupu yakwe au kadaba tupu ya mtu mwingine kama nja mbele au kadabea nyuma, iwe kajidaba yeye mwenye au kadaba mtu mwingine, basi yakwambikwa kwamba eudhu wako mnanangikia. Navo ni kwambikwa kwamba kadaba kwe kiganja kino ke mkono, kona kadaba ne kiganja lazima aenda katawadhe chena ndipo kaswali eudhu ugale aswali jureni. Iwe ni mwana mchuchu vya tabia wake mke akwa katawadhi kafereni kwenda kaswali e mwana kuno kenda haja nchuchu au kenda haja nkuyu pano he kumchamba amchamba kisa kwenda kangia kaswali akwambikwa kakosea kwa sababu kona katawadhi kaja kamdabe mwana yude Yakwambikwa kwamba eudhu mnanangikia yabidi chena atawadhe chena ndipo kenda kaswali jureni. Lombolo dingine dia mtangu wa udhu mtu ni kudabana kingo mbili ya mume, rajulin wa mraatin kabiraini ajnabiyaini bila hailin, ni kudabana kona mke na mume wadabana au mrugu na mwanamke wadabana ambao kwamba ni wale wazima, yani wafikia ni mabawara au ni watu ambao kwamba wasakubaliki, wafikia hadhi ya kwamba waelewani kila kisaga, basi kona wadabana bila ya kisaga kitu kyonchi kya kuwazuia, ya kwambikwa kwamba eudhude watanguka ni hadi watawadhe chena. Illa dhufra, isipokuwa unya, kona mtu kamdabe unya eudhu wakwe bado wakwambikwa wahadi hade, au sha'ran, au amdabe nywi eudhu bado haujatanguka, au sinan, au amdabe gego yakwe eudhu haujatanguka. Kwa hivyo yano ni mambo ambayo kwamba yamtangua mtu udhu. Fala yanqudhu ludhua, hayatangua udhu ijonchi, yani unyaa, nywi na magego. Kona mtu kadaba avyo eudhu wakwe bado wahade hade. Wayushtaratu lisihati salati, na ni lazima kwamba swala kuswihi, yani kukamilike swala, ni hadhi vya mambo yawe yapatikane. Nayo ni yavi zino sasa ni sharti zile swala ambayo yushtaratu lisihati salati, ni lazima kuswihi kwe swala maarifatu dukhuli alwaqti, amanye kwamba esaa zino ni wakati wa dhuhuri usakungia, amanye kwamba masaa yano ni wakati wa alasiri usakungia, amanye kwamba masaa yano ni wakati wa isha usakungia. Biyaqinin, awe na yaqini, ahakikishe kwamba ni dugha, au ijtihadin, au ahende bidii ya kujitahidi, au ghalabati dhanni, au awe basi edhana ide imkaa kiadhamu no moyoni kwamba ni dugha saa zino ni masaa ya isha. Fa in salla ma'a shakkin, hekona aswali akiambigwa ashaka mno moyoni mwakwe, lam tasiha salatu, mtu kafungani swala, nashaka kwamba saa zino ni isha, bado safaisha, ni alasiri, bado safa alasiri. Kona ya kwamba kaswalini kuno ashaka, basi amanye kwamba swala yako ide hayaswi, ni hadi ambigwe kwamba ayakini kwamba masaa ya kuswalini ni masaa ya swala ya isha. Wayushtaratu maarifatu alqibla, lombolo ya pili, sharti ya pili kuswihi swala ni lazima amanye kwamba kibla ni gama ino au kibla ni gama fulani. Wayajibu satru la aurati, lombolo dingine ni lazima avwae masoga ya kumstiri, masoga ya yawe ya mstiri jureni, bisatirin tahirin mubahin, awe tena ni kisaga ni soga amba kwamba imstiri na iwe ni soga ya halali, asekwambikwa kwamba ni soga kaikwiwa. Maana wengine mtu akwenda kuiwa kandu ya mtu kenda kuswalia kono kuswali na kandu ya mtu ambao kwenda kuiwa unapata madhambi. Au mtu akwenda kavaa vya masoga ya baba ikieo vayahana makrezi, wenyewe vayahana makrezi ni machizi. Kwa hivyo masoga jayade hayafa. Wayajibu raf'u najasati, na ni lazima anuse nguzi najisi. Kona kapatikana na najisi ni hadhi nguzi ainuse najisi de, kona ni kwa kwenda chooni au imdabe masoga anuse minathaubi au walbadani walmakani. Kona ni masoga yakwe ya najisi ainuse nguzi najisi, ne emwi anuse najisi, au ne baada ya kuswalini ni hadhi anuse najisi de ndipo kaswali. Wayajibu ala alqadiri, na ni lazima kwa mtu ambaye kwamba anguvu zakwe adoho zakwe, ayusalli alfardha qaima, aswali swala ya faradhi ili hali kuno kasimama.
Sababu kwamba mtu ndiye na doho zakwe kaswali ni kwa kukaa. Kono kuswali kwa kukaa na una doho, basi unapata madhambi, kwapata thawabu, kwa sababu kuvunja moja katika sharti ze swala, eswala yako haikusihi. Kwa hivyo ni lazima mtu kuswali ni mpaka iwe kwamba eswala ile kona ni mtu ambaye kwamba ni mzima, afya yako ya sawa, basi aswali ikiambigwa kasimama. Kwa yano anena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.